Yule ni nani? Mrembo kweli ha?
Sijui, hebu tuende tukaone ni nani.
Nawaomba muondoke sasa.
Eti nini? Siondoki bila kuongea na rafiki yangu Amina.
Yaani unamaanisha mpenzi wako, sio?
Ondokeni sasa hivi kabla mkumbwe na hatia kali.
Tazama, Amina ananingoja kwa gari lake. Hebu niende niongee na yeye.
Msichana yule anasema hakujui.
Hanijui? Wewe ndio unayemsemea?
Ameniambia hawajui. Na jina lake si Amina, anaitwa Riana.
Mwanangu, mbona unalia?
Amina hayuko kwa nyumba. Hatujui alikoenda.
Eti nini?
Na mbona wanamshika baba?
Wamesema ni yeye alimteka nyara mtoto wao na wanamshika pia kwa sababu baba yako alimpiga tajiri huyo.
Mlidhani sitamjua aliyemteka nyara mtoto wangu? Mtanipea mtoto wangu na mtapoteza kila kitu kidogo mlicho nacho hapa na umaskini wenu.
Hebu fikiria.
Wewe utaziba mdomo wako, la sivyo utazika ndugu yako pia ubaki peke yako. Mkuu wa maaskari pesa nilizokupa?
Ndiyo, niliwamwagia pesa vile ulivyosema.
Uliwaambia nilivyosema?
Ndiyo mkubwa, niliwaambia wahakikishe kwamba baba ya Madenge hatawahi ona jua tena. Wahakikishe haoni jua hata kama ni kumweka ndani ya shimo.
Sawa. Sasa tunaenda katika kituo cha habari kuchapisha ripoti pia.
Haya basi, swali la leo ni je, kikembe ama mtoto wa kuku anaitwaje? Narudia, mtoto ama kikembe cha kuku, mtoto wa kuku anaitwaje? Kumbuka, ukijibu swali hili na uweze kupata jibu sahihi, utaweza kujishindia shilingi 100,000. Simu ya kwanza naweza kuichukua hapa. Kuna mtu wa kwanza, msikilizaji wa kwanza ambaye ametupigia simu hapa. Hebu tumsikize. Hello, Brian kutoka Utendeti, umesikia swali letu?
Ndiyo, nimesikia vizuri.
Brian, nipe jibu sahihi na utembee na 100,000 sasa hivi.
Jibu sahihi ni chura.
Eti umesema una hakika kwamba kikembe cha kuku ni chura?
Ndiyo.
Brian, kweli? Nasikitika, lakini chura si jibu sahihi. Jaribu tena siku nyingine, eh? Msikilizaji, umesikia huyo Brian hajapata jibu sahihi, na kwa hivyo hatapata hela hizi. Endeleeni kupiga simu, na ukinipa jibu sahihi basi utaweza kupata shilingi 100,000. Yes, habari mzee.
Nzuri.
Nahitaji usaidizi wenu kutangaza mtoto wangu aliyepotea.
Ah, pole kwa hayo mzee. Alipotea lini?
Wiki 2 zimepita sasa.
Ah, huo ni muda mrefu sana kuteseka. Enda pale ujaze fomu ya matangazo kisha tutachapisha matangazo hayo.
Sawa, nitawalipa pesa nyingi zaidi ili muweze kunisaidia. Mweke matangazo hayo kwa runinga pia.
Hakuna shida. Enda upewe fomu ujaze, kisha tutaongea.
Bakari, hata kama mama alisema tusiende kumtafuta Amina, mimi naona hiyo si idea fiti.
Of course si poa, lakini hatuna uwezo wowote. Unamjua akishakataa kitu kisha ufanye vile utakuwa adui wake mkubwa. Na mimi siko tayari kukosana na yeye. We, na bila mimi huwa namuogopa. Naogopa mama yako sana. Itabidi tukae tu tungoje arudi nyumbani peke yake.
Hapana Bakari, manze ni wiki 2 sasa na hata hatujui Amina aliko. Hata kama tulikasirishwa na baba yake, bado mi namjali Amina. Na hatujui yule tajiri anafikiria kufanya nini ingine tena. Unajua amenyamaza sana. Lazima kuna kitu ambacho anataka kukifanya. Mimi naona tuende tumtafute, lakini tuhakikishe kwamba mama hatajua.
Umesema ukweli. Unajua mimi huwa namuogopa mpaka idea kama hiyo haiwezi kuja kwa akili yangu akishakataa. Lakini kama tunaweza fanya hilo, kama na asijue kabisa, basi mimi naona tuende tu saa hii. Tuende saa hii tumtafute mwenzetu.
Kweli kweli. Kwanza unajua vile ameenda sahihi kumwona baba kule jela. Tunafaa tutumie wakati huu tuende. Huu ni wakati mzuri sana.
Haya basi, twenzetu tayari.
Tangazo, tangazo. Tunatangaza kupotea kwa msichana kwa jina Ariana Mwajuma. Msichana huyo ana umri wa miaka 16 na alipotea wiki 2 zilizopita. Kama unamjua ama umesikia msichana yeyote aitwaye hivi, tafadhali piga simu kwa nambari 2256. Atakayempata msichana huyu ataweza kutunukiwa milioni 5. Narudia, tunatangaza kupotea kwa msichana kwa jina Ariana Mwajuma.
Si huyo ni Amina wangu?
Msichana huyo ana umri wa miaka 16 na alipotea wiki 2 zilizopita.
Ndiyo, ni yeye wanaita Ariana. Umesikia eti unapewa zawadi ya milioni 1 ukimpata.
Kama unamjua ama umesikia msichana yeyote aitwaye hivi,
Hapana, hata si milioni 1, ni milioni 5.
tafadhali piga simu kwa nambari 2256. Atakayempata msichana huyu ataweza kutunukiwa milioni 5.
5 zote. Kumbe Amina ni mtu expensive kweli. Mimi nikipotea utaambiwa ukuje ukinipata upewa mayai moja, hata si ya kienyeji.
Wewe huu una ujinga sana. Mimi sijui ni watasema ukinipata upewe kiberiti.
Hey, noma noma.
Lakini si ni kumaanisha kwamba watu wengi sasa watakuwa wakimtafuta.
Watu watakuwa wengi. Ukiongeza na sisi, watu ni wengi sana. Lakini hilo halimaanishi kwamba hatuendelei na mpango wetu. Sisi tutaenda mpaka kona mbaya kama tulivyoambiwa na mhuni aliyetupigia simu. Tutakuwa wa kwanza kumpata kwa sababu tunajua mahali pa kuanzia.
Sawa, sawa, hebu tuende sahihi. Wewe unajiona kuwa mjanja, eh? Umefanya makosa makubwa sana kwenda kutangaza mtoto wako. Nilete shilingi milioni 1 hapa Kona Mbaya sahihi, ama hautawahi ona mtoto wako.
Hawa vijana wananichezea sasa. Niliwaambia nitawafanya wapate maisha magumu wakiendelea hivi. Wacha niwaonyeshe.